Wizara ya mambo ya nje ya China leo Jumatatu imeitaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuchukua msimamo usiopendelea na kuepuka maamuzi ya kisiasa na double standard baada ya kutoa hati ya kukamatwa kwa rais wa Russia Vladimir Putin kwa tuhuma za uhalifu wa kivita. Mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC inapaswa kuzingatia msimamo wenye lengo na usio na upendeleo, kuheshimu kinga ya mamlaka aliyonayo mkuu wa nchi kwa mujibu wa sheria za kimataifa, kutekeleza majukumu na mamlaka yake kwa busara kwa mujibu wa sheria, kutafsiri na kutumia sheria za kimataifa kwa nia njema, na kuepuka kutumia sheria za kimataifa kwa mlengo wa kisiasa na double standards. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Wang Wenbin, aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano wa kawaida. Mahakama ya ICC ilitoa waranti ya kukamatwa kwa Putin siku ya Ijumaa, pamoja na afisa wa Russia Maria Lvova-Belova kwa madai ya mpango wa kuhamisha watoto wa Ukraine hadi Russia, jambo ambalo serikali ya Russia imetetea kuwa inawaokoa huku ikikanusha kuwa uhamisho huo ulilazimishwa. Hatua hiyo tayari imeweka historia kwa kumfanya Putin kuwa mkuu wa kwanza wa nchi mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kupewa hati ya kukamatwa. Mashtaka hayo pia ni ya kwanza kufunguliwa rasmi dhidi ya maafisa wa Moscow tangu Russia ilipoanza vita vyake nchini Ukraine mwaka jana. Ikulu ya Kremlin Ijumaa ilisema kwamba mashtaka hayo pia ni ya kwanza kufunguliwa rasmi dhidi ya maafisa wa Moscow tangu Russia ilipoanza vita vyake nchini Ukraine mwaka jana.